يبث البشرى إكراما، أتانا العيد بسامة يبث البشرى إكراما، أهازيجا وأنغاما، أتانا العيد بسامة أهازيجا وأنغاما، أتانا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أتاك ينشر البر
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الرحمة Muhammad الصادق الوعد الأمين sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislam, kullu amin wa antum bikhair, na kuwatakieni Idi iliyokuwa njema yenye furaha na baraka na taadhima za kumshukuru Allah kwa neema ya kumaliza saumu. Bila shaka ndugu zangu Waislam, tukizungumzia Idi, Idi ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha jambo la kitabia ambalo linakwenda likirudi, linaenda likirudi, lenye kurudi na kurejea kila mara. Na Waislamu kwa ujumla wanatambulika kwa sikukuu zao, yani kitu ambacho kinaacha tuwajue kwamba hawa ni Waislamu kwa sikukuu zao, Idi zao, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tuwasikilize vizuri sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema kila umma una sikukuu yake, na hii ni sikukuu yenu. Ina maana sisi tuna sikukuu mahsusi ambazo ni Idi mbili, ndugu zangu Waislamu, ni maalumu kwa Waislamu peke yao, na kuwa hairuhusiwi Muislamu kuwaiga makafiri au wasio kwa Waislamu na washirikina katika mambo yote ambayo ni maalumu ndani yake sherehe zao, iwapo kama ni chakula au ni nguo au kuwasha moto ama matendo mabaya ambayo wanayofanya huenda yakawa yanaelekea katika ibada wanazoabudia ambaye sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile watoto wetu wa Kiislamu wanatakiwa waelekezwe na wafundishwe na waongozwe ya kwamba hairuhusiwi kucheza katika sikukuu ambazo sio za Kiislamu kwa kujipamba au kujumuika au kujishiriki katika matukio yao. Sikukuu zote ndugu zangu Waislamu ambazo sio za Kiislamu, ambazo hazijaruhusiwa katika Uislamu, basi inakuwa ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni haram kusherehekea, kwa sababu huenda kawa ni ibada bila kutafakara au kuhisi. Waislamu kwa ujumla, ndugu za Waislamu, hawana katika sherehe katika dini yao isipokuwa sherehe mbili tu. Ni Idi al-Fitri ambayo ni Idi ndogo na Idi al-Adha ambayo ni Idi kubwa kama wanavyoita ndugu zetu Waswahili. Katika hadithi iliyotolewa na Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, pale alipohama kutoka Maka kaja Madina, alikuta watu wa Madina wana siku mbili ambazo wakicheza na kufurahi. Mtume alishangazwa, akawauliza watu wa Madina, ni siku gani hizi mbili ambazo nakuoneni mnacheza mkifurahi? Wakamjibu sallallahu alaihi wasallam kwamba hizi ni siku mbili ambazo tulikuwa tukicheza na kufurahi katika zama za ujahilia, maana zama za ujinga kabla ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu za Waislamu, akasema akiwaambia watu wa Madina, Allah amekupeni, amekubadilishieni siku bora kuliko hizo. Acheni ya ujahilia, Allah subhanahu wa ta'ala amekuzawadieni siku mbili ambazo ni bora kuliko hizo, nazo ni siku ya Idi, Idi al-Adha na Idi ya al-Fitri. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, inaonyesha kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza tuache sio kuwa ya Kiislamu na tushikamane na yale ambayo ni ya Kiislamu. Ndio maana akasema Allah amekubadilisheni hayo ya kijahilia, kaweka pahala pake ya Kiislamu. Vile vile lazima tujue ndugu zangu Waislamu kwamba Idi mbili hizi zina adabu na ahkamu mbalimbali ambazo zinahusu Idi yenyewe. Kwanza kabisa tuelewe kwamba mtu anapokuwa amemaliza labda saumu ya Ramadhani asiseme kwamba mimi nitafanya uchamungu siku ya Idi nifunge. Saumu ni haramu kufunga katika siku ya Idi, ndugu zangu Waislamu. Ni haramu kabisa kufunga katika siku ya Idi. Narudia tena kwa sababu ya kusisitiza. Katika hadithi ya Aba Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kufunga katika siku ya Idi ya Fitr na katika siku ya kuchinja au siku ya Idi al-Adha ambayo inakuja baada ya al-Hajj au katika msimu al-Hajj. Idi hiyo ambayo siku ya kuchinja vile vile ni haramu kuifunga. Vile vile ndugu zangu Waislamu, katika sheria za sala ya Idi, mtu anapotoka kwenda kusali sala ya Idi, baadhi ya wanavuoni au tunapozungumzia ahkamu mbalimbali za kuhusu sala ya Idi au sala zima la sala ya Idi, baadhi ya wanavuoni wameona kwamba sala ya Idi ni wajibu, wengine wakaona kwamba ni sunna muakkad, na hii ndio fatwa ambayo anaitoa Samahat al-Mufti Ahmed Al-Khalili, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, hafidhahullah ta'ala wa raa. Anasema kwamba sunna muakkad ni sunna iliyosisitizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali Sala zote za Idi, na haijathibitika kwamba ameacha kufanya hivyo hata Idi moja. Ina maana Idi zote alizohudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kusali sala Idi, ikionyesha kwamba ni sunna iliyosisitizwa. Waliosema kama ni wajibu waliegemea aya ambayo inasema fasalli lirabbika wanhar katika surat Al-Kauthar, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, basi swali na uchinje kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaona kwamba yani maulama wetu wamekhtalifiana, lakini fatwa iliyokuwa ni ya mufti wetu wa Omani kwamba ni sunna muakkada, sunna iliyosisitizwa na dalili ni kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza wanawake watoke na wanaume watoe wanawake katika majumba yao waje kuhudhuria sala Idi ili wapate kuwa na Waislamu wawe pamoja nao, vile vile washuhudie sala na wasikie khutba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikataza wanawake ambao walikuwa katika hali za dharura, katika hedhi au nifasi, wajitenge mbali na msala wa Idi. Na baadhi ya watu, ndugu zangu Waislamu, katika maulama wameunga mkono hukumu ya kusema kwamba sunna muakkada, sunna iliyosisitizwa. Kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu, tunataka kusema kwamba Waislamu wanatakiwa wafanye himma na bidii kuhudhuria sala ya Idi, wasifanye upuuzi wakasema bwana ni sunna tu, bali sunna, ndugu zangu Waislamu, haiachi tukitaka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa akiishi. Waislamu wafanye himma na bidii kuhudhuria sala Idi, hususan kwa kuwa ni maoni ya kuwa ni wajibu yanaegemewa zaidi kwa mashahidi, hata ikiwa ni sunna muakkada shekhe, basi bila shaka Muislamu anajitahidi atafute thawabu na afate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baraka ngapi na malipo makubwa yaliyoje yanapatikana kuhudhuria sala ya Idi, na kwamba wewe unakuwa ni yule ambaye anamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli, na kwamba wewe unapenda amri za Allah na unapenda kufanana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad.
أتانا العيد بسامة يبث البشرى إكراما، أتانا العيد بسامة يبث البشرى إكراما، أهازيج وأنغاما، أتانا العيد بسامة، أهازيج وأنغاما، أتانا
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyir rahma Muhammad as-sadiq al-amin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislam, kullu amin wa antum bi alfi alfi khair. Tutakia Idi njema iliyokuwa ndani yake kheri na baraka zilizotokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka kabla kidogo, ndugu zangu Waislamu, hapo punde tumezungumzia swala zima la kuhusu Idi, na tulikuwa tumefikia kidogo tukagusia kuhusu masala ya sala ya Idi ya kwamba ni sunna muakkada na mengineyo, sunna iliyosisitizwa kama alivyokuwa ameifutu shekhe wetu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Na labda hapa kidogo tugusie namna inavyosaliwa sala hii. Muislamu anatakiwa asiache kwanza hii sala, aende akasali pamoja na Waislamu, ajihusishe kwamba siku ya Idi kuna kitu tofauti. Na bila shaka kama anavyofutu shekhe wetu Mufti, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, kwamba sala ya Idi ina namna kadha ya kuisali insha Allah taala, na kwamba kuna namna fulani ambayo ndiyo anayeipasisha zaidi au anayeichukulia yeye kwamba hiyo ndio iko sawa zaidi anavyoiegemea yeye Samahat al-Mufti, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Na anasema kwamba kwa ashabu wetu kwamba ziko aina mbili ya kuisali sala Idi. Ya kwanza kabisa, an yukabbira khamsan ba'da al-ihram, fanya takbira tano baada ya kuhirimia kuingia katika sala, wa khamsan ba'da al-qiraa na rakaa thania, na tano takbira tano zinapigwa baada ya kusoma kisomo cha rakaa ya pili, wa thalathan baina rukuu wa sujud, na tatu zinakuja baina ya kurukuu na kusujudu katika nafsi rakaa, katika rakaa ya pili. Vile vile kuna namna ya pili au sampuli ya pili ya namna ya kusali sala ya Idi ambayo an yukabbira ba'da al-ihram sittan, kwamba afanye takbira sita baada ya takbiratul ihram, alete takbira sita, Allahu akbar Allahu akbar sita baada ya takbiratul ihram, takbira ya kuingia katika sala. Wa ba'da alqiraa min rakaa thaniya sab'an, na baada ya kusoma al-Fatiha na sura katika rakaa ya pili apige takbira saba. Wala yukabbir baina rukuu wa sujud, wala hafanyi takbira baina kurukuu na kusujud. Hadha ndio anasema Mufti, Mwenyezi Mungu amhifadhi, wa hadha alladhi a'malu bih, na sampuli hii ya pili ndiyo nayeiegemea ambayo anayoifanyia kazi. Kwa hiyo narudia tena namna ya takbira ambazo zinakuja katika wakati mtu anasali sala ya Idi, an yukabbira ba'da al-ihrami sita, ya kwamba afanye takbira Sita baada ya takbiratul ihram, baada ya kusema Allahu akbar kuingia katika sala apige takbira sita. Wa baada alqiraa min rak'a thaniya sab'an, na vile vile apige au afanye alete takbira saba baada ya kisomo cha raka ya pili, baada ya kusoma al-Fatiha na sura anapiga takbira saba. Wala yukabbir baina rukuu wa sujud, wala hapigi takbira baina ya kurukuu na kusujudu kama ilivyokuwa imetajwa katika sampuli ya kwanza. Wa hadha alladhi a'malu bih wallahu a'lam, na haya ndio anayefanya kazi au namna anavyosali Samahat al-Mufti, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Wallahu ta'ala a'lam. Sallu ala Muhammad.
أتانا العيد بسامة يبث البشرى إكراما، أتانا العيد بسامة يبث البشرى إكراما، أهازيج وأنغاما، أتانا العيد بسامة، أهازيج وأنغاما، أتانا العيد بسامة.
Kwa hivyo tumeona ndugu zangu Waislamu namna ya kuisali sala ya Idi na iwapi kauli ambayo anaipa nguvu zaidi Samahat al-Mufti, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Na bila shaka kuna baadhi ya sura ambazo zimependeza kwa baadhi ya maulama, na vile vile kwa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana baadhi ya sura katika sala ya Idi ambazo alikuwa akizisoma sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya maulama wakapendekeza vile vile kwamba ni mustahab, inapendeza katika sala ya Idi imamu asome sura Qaf, sura ya 50 katika Qur'ani, na sura Al-Qamar vile vile sura ya 54 kama ilivyoripotiwa ilivyopokewa katika Sahihi Muslim kwa Umar ibn al-Khattab. Alimuuliza Abu Waqid al-Laythi, nini mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akisoma katika Idi ya Fitri na Idi ya al-Adha? Akasema alikuwa akisoma Qaf wal-Quran al-Majid, na vile vile alikuwa akisoma iqtaraba linnasi hisabahum, iqtarabat as-saa, samahani, iqtarabat as-saa, surat al-Qamar alikuwa akisoma sallallahu alayhi wasallam. Riwaya hizi ndugu zangu Waislamu na riwaya nyingi zinaonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa akisoma surat Al-A'la, sura ya 87 katika Qur'an, na surat Al-Ghashiya, sura ya 88 katika kitabu cha Allah ambayo alikuwa akizisoma katika swala ya Ijumaa, vile vile alikuwa akizisoma katika sala ya Idi. Na katika mapokezi mengine vile vile An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala an kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika sala ya Idi akisoma katika Idi mbili, Idi ya siku ya Al-Adha na Idi ya Al-Fitr. Sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma surat Al-A'la na ambayo ni Sabbih isma rabbika al-a'la, na hal ataka hadithul ghashiya, alikuwa akisoma vile vile surat Al-Ghashiya. Na Samura vile vile ana mapokezi yake ambayo anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma katika sala ya Idi au Idi mbili, Sabbih isma rabbika al-a'la ambayo ni surat al-A'la, na vile vile hal ataka hadithul ghashiya. Riwaya hii ikiipa nguvu riwaya ambayo nimeisoma hapo punde, na vile vile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na baadhi ya sura akizipendekeza zaidi kulisoma katika sala ya Idi, na imesimuliwa vile vile kwamba kuna riwaya kadha kadha ambazo zina zipa nguvu hizi riwaya ambazo nimesoma hapo punde. Swala bila shaka ndugu zangu Waislamu inasaliwa kabla ya khutba, ina maana kwanza wanaanza kusali Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifika tu pahala pa kusali musalla al-Eid, kwanza alikuwa akisali, wala haitangulizwi khutba kwanza, bali kwanza inaanza sala rakaa mbili ambazo ni sala rakaa mbili ya salat al-Eid, na ni moja katika sheria za Eid ya kwamba sala isaliwe kwanza kisha baadaye ije khutba. Katika hadith ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa alisali kabla ya khutba siku ya Idi, kisha akatoa khutba baada ya sala. Ina maana riwaya hii ya Ibn Abbas inaonyesha kwamba kinachotangulizwa mwanzo kwanza ni sala ya Idi, alafu baada ya hapo inakuja khutba ya Idi. Na mengi ya kuyasema ambayo yatatufungua akili, yatatuelimisha, yatatukumbusha yanayohusu swala zima la Idi na adabu zake insha Allah taala, hadi tutapokutana katika kipindi kijacho insha Allah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أتانا العيد بسامة.